Yaman, sauti ya chombo cha Arusha, Ras Magere hapa, nahodha wa Warriors from the East Band. Yaman, kama kawa ndani ya Kiss FM, I'm fire.
Yes I. Yes Rasta Magere, hebu tufahamishe kuhusiana kile ambacho mlikifanya katika Remmy Ongala Festival kama Warriors from the East, ambapo mlikuja kuwakilisha muziki wa reggae. Ilikuwaje katika show hiyo?
Man, tulikuwa tumealikwa kwenye tamasha ya Ongala Music Fest ambayo ni festival ya kumwenzi mwanamuziki mkongwe Remmy Ongala, na ilifanyika maeneo ya Kawe pale Dar es Salaam. Na nadhani ilikuwa ni heshima kubwa, maana Warriors from the East ndio bendi ya reggae ambayo ilichaguliwa kuwakilisha pale. Kulikuwa na bendi nyingi za muziki wa kiasili, kulikuwa na kina Zawose na wasanii wengine tofauti, ila ilifana sana na ilikuwa bomba kweli.
Yeah.
Sasa tulialikwa kuja kuperform, kwa hiyo ilikuwa ni live music pale. Warriors from the East tukawakilisha pale, ilifana sana, watu wakaenjoy sana.
Yes I. Na kwa sasa kipi ambacho Warriors from the East mnaendelea nacho katika projekti zenu mbalimbali?
Kwa sasa hivi tunazidi kuangalia mwaka unavyozidi kusogea kwenda kuisha, na tumesema kuwa tuzidi kaza buti hizi siku chache zilizobaki, maana tuna mashow bado ambazo za kufunga mwaka ambazo zimejiandaa hadi tarehe 31.
Yeah.
Kwa hiyo kila weekend tutakuwa sehemu tofauti kati ya Arusha na Moshi kuhakikisha kuwa burudani yani ya reggae inazidi kuendelea. Na kikubwa ni kusema kuwa 2021 tuna matumaini makubwa na 2021, maana ndio 2020 kulikuwa na changamoto ya corona ambayo ilipumzisha kidogo safari za muziki, lakini kwa 2021 tunatarajia tuzidi kupaisha muziki wa reggae kimataifa zaidi, maana Januari pale ndio tutakuwa tunadondosha albamu yetu mpya ambayo inaitwa African Passport. Ni album ambayo tumerekodi kipindi cha corona kupitia producer mmoja wa Kingston, Jamaica, ambaye alishirikiana na sisi, na album inatoka kule Kingston, Jamaica. Kwa hiyo nadhani kwa 2021 kuna makubwa mengi ambayo mashabiki wetu tumewaahidi ambayo yatatokea.
Yes, hicho ni kitu kipya kabisa ambacho wakushi wote ambao wanasikiliza show sasa wanakisikia kuhusiana na albamu yenu mpya ambayo mnakwenda kuizindua ama kuirelease mwaka 2021, si ndivyo eh? Kwa uchache Magere, hebu tumegee hiyo album kwa jina hilo ambalo mmeipatia.
Ndiyo kaka.
Kwa nini mkaita kwa jina hilo?
Yani African Passport, yani kuwa passport ya Kiafrika. Unajua ni changamoto ambayo wanaharakati wote toka zamani, tangu Afrika ianze kupata uhuru, tumekuwa tukipigania Afrika moja.
Yeah.
Bob Marley aliimba Africa Unite, unaona, na ni changamoto ambayo Rasta wote, ni mtazamo wa Rasta kuwa sisi wote wa Afrika ni watu wa moja. Kwa hiyo tumeona ili kusogeza hili swala tutoe album ambayo inaitwa African Passport, ambapo mimi kama Mwafrika nadai kuwa nahitaji nipewe passport ya Kiafrika, sio passport ya Tanzania, Kenya, Uganda au Rwanda au Burundi. Zile pale bado ni mipaka ambazo tuliwekewa kipindi cha ukoloni. Kwa hiyo African Passport inajaribu kuelezea struggle, jinsi gani Mwafrika bado anahitaji kujitambua kama mtu mmoja, bara ni moja, taifa moja. Na kwa kuwa tujaribu pia kushinikiza serikali zetu African Union waweze kutupa hizo pasipoti za Kiafrika, maana sio sawa kuona Mwafrika akijaribu kutembea nje ya nchi yake anakutana na vikwazo vya kusafiri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo African Passport linawakilisha hiyo ujumbe.
Yes, na pengine ni wanamuziki gani ambao pia wameshiriki katika albamu hiyo wa nje pengine ya Tanzania?
Kwa wanamuziki wa ndani ya Tanzania tumemshirikisha Steve R&B.
Yes sir.
Kuna nyimbo inaitwa Hold Me Down iko kwenye album, na album yenyewe ni tofauti na vocals yenyewe tumeingiza kwenye studio yetu ya Warrior Studio, zile vocal main vocals, lakini backup zimepigwa na backup singers wa Jamaica kule, maana tulituma zile vocal kupitia mtandao na wanamuziki wengine kule Jamaica kama vile Jeffree Star na mke wake, wao ndio wameingiza zile backups kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo ni kazi ambayo imefanyika ushirikiano kati ya wanamuziki wa Jamaica na wanamuziki wa Tanzania, na nadhani katika watu wakuja kusikia ladha itakayotokea kwenye sound, ni ladha moja hatari sana.
Yes I. Mwaka 2021 ndivyo ambavyo mnaanza Warriors from the East. Labda pengine sasa la kumalizia, mashabiki zenu wa Warriors from the East wategemee jambo gani hasa kwa mwaka huu 2021, lakini kipi ambacho mngependa kuwaambia sasa?
Naona kwa 2021, yani tungetegemea tuendelee na nia yetu ya kuzunguka mikoa yote, yani kupeleka reggae mikoa yote ya Tanzania, maana mziki wa reggae ni mziki mkubwa, mziki wa kimataifa, na sisi kama waasisi Warriors from the East, nia yetu ni kuhakikisha kuwa mziki wa reggae tumefikisha kila mkoa ya Tanzania, kuanzia Mbeya, Songea, Mwanza, Moshi, Kilimanjaro, Dodoma, mikoa yote ya Tanzania tuhakikishe mziki wa reggae pia unafika kule na watu wanapata kuona Warriors from the East live kwenye majukwaa makubwa.
Yeah. Pamoja sana Ras.
Nashukuru sana kaka, amani na upendo idumu milele.